Mama watoto wangu kapata riski kwa Mungu kwamba kaolewa na mtu mwingine.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ni mke wa mtu.
Oh.
Lakini mtoto wa kwangu. Lakini mimi tuvoachana then kapata bahati ya kuolewa na mtu mwingine.
Ah, so mtoto sasa hivi yupo kwa baba ama kwa mama?
Yuko kwa mama kwa sababu mtoto ana miaka takriban mitatu na tatu ni so ni bado mdogo.
Bado mdogo.
Bado ni mdogo, lazima anahitaji malezi ya mama. Hata serikali, hata dini inaruhusu kwamba baada ya miaka 6 7 anaweza kukaa na mama. Kwa saizi anahitaji mazingira ya mama zaidi. Kila jambo ni riski, eh? Mungu kapanga na Mungu ndo kapangua. Kwa hiyo unatakiwa ukubaliane na lolote. Kwenye maamuzi ya Mungu binadamu hana cha kufanya. Kwa mfano hata mama mzazi akifariki, utalia sana, utaumia sana. Lakini Mungu ndo kashaamua. Kuondoa kwanza alisababisha Mungu na ilipoisha amesababisha Mungu. Naweza nikaumia ndio kwa sababu mtoto wangu nampenda ni wa kwanza. Lakini ninapohisi namisi sana, napanda boti au napanda ndege naenda Zanzibar na kuwa naye. Au anapokuwa yuko free haendi nursery bado yuko chekechea. Natoa nauli, namuita nakuja Dar. Nakaa naye wiki, wiki mbili narudi. Mwezi hivyo. Sababu mimi ni kijana na nilikuwa ni struggle sana nimwekee mazingira bora mwanangu. Napopata nafasi ya kuwa free na kuwa naye, napokuwa busy namtafutia yeye pia.